Okay, wengine ndo tunaamka kama hivi, tunapata chai mchana huu. Nahisi ukiamka asubuhi uko salama, kwa kweli mshukuru Mungu. Ukipata nafasi ya kula kama hivi, kula. Ukipata nafasi ya kuoga, kupendeza, pendeza, toka, fanya mambo yako, maanake binadamu huwezi kuwalizisha. Hapa niko nanywa tuchai twangu, lakini kuna watu huko wanaongea, lione sijui litakufa lini. Yaani silipendi bila sababu tu. Yaani muone kwanza, iko siku ataumwa. Yaani unaniombea kabisa mabaya na unaona kabisa na enjoy. Lione kazi kuzurura tu, hata kujenga alijengi. Jamani. Yaani ukishamuona tu mtu anapata starehe unaanza kumwambia kuna kufa. Yaani kwa nini tu usiniache tu nikanywe chai yangu kwa amani yani? Why?
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Najua na nafahamu fika kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo mtu anaweza akayazungumzia na akachukuliwa katika hali ya ukawaida, lakini hakuna kitu ambacho kinatisha na kinashtua mioyo ya watu walio wengi sana kama kifo. Kama hujawahi kuondokewa na ndugu yako yeyote mpendwa, huwezi ukajua maumivu ya habari inayoitwa kifo. Lakini kama binadamu ambaye ni mtu mzima na unatambua maisha yanavyoenda, utakuwa umeshakutana na mtu aliyekutwa na uchungu wa kufiwa. Lakini kama pia umewahi kutana na uchungu huu, basi sidhani kama habari kifo itakuwa ni habari ya kuizungumzia kila mara na kuifurahia ama kumwombea mwenzio kifo. Sasa mwanadada tajiri kwa sasa Irene Uwoya amejitamkia kifo, jambo ambalo limezua gumzo sana mitandaoni. Watu wengi wamemwonea huruma, wengine wengi wamesikitishwa, lakini tayari katabiri kifo cha maisha yake. Amekuwa ni mtu ambaye anakula sana bata saizi, na watu wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusu bata lake, lakini amekuja na suala la kifo chake. Ni kwa nini Irene Uwoya anazungumzia kifo? Kwa nini Irene Uwoya yuko tayari kwa sababu ya kifo? Sababu na majibu yote yapo katika hii video ambayo nimekuandalia siku hii ya leo. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho nikikujuza nini ambacho Irene Uwoya anakifikiria. Lakini kama bado hujaungana nasi kwenye familia, jambo la msingi ni kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokujia kwa kuigusa mara moja tu na sehemu iliyoandikwa all notification. Utakuwa umetisha sana, maana utakuwa unapata video zetu kila mara, mahali na sehemu yoyote utakapokuwepo, pindi tu tunapopandisha hewani. Kama nilivyotanguliza kusema awali, miongoni mwa kitu ambacho kinaumiza mioyo ya watu wengi, miongoni mwa kitu ambacho kinajulikana kwa kila mtu ni kifo. Kifo si majaribio, kifo si burudani, kifo si furaha, ingawa wote tutakufa. Hakuna jambo baya kama kumtabiria mtu kifo wakati Mungu ndiye anayejua lini atafariki. Uzuri ni kwamba hakuna tajiri wala maskini ambaye hataonja kifo. Na ndiyo maana Remmy Ongala alisema kifo hakina huruma. Kinaweza kumuondoa mtu ambaye unamhitaji sana. Kinaweza kumuondoa mtu ambaye unampenda sana. Chenyewe hakijali hizo mambo. Ukiwazungumzia wanasimba sasa, wanakilaumu kifo kwa kuondokewa kwa mkurugenzi wao. Ukizungumzia familia ya Mwalimu Nyerere, wanamlaumu kifo kwa kumuondoa jemedali wao. Ukiwauliza asilimia kubwa ya Watanzania, wanamlilia kifo kwa kumuondoa rais wao. Kifo hakuna mtu anayempenda. Irene Uwoya ameamua kufunguka na kuwatolea uvivu watu wote ambao wanazungumzia juu ya kifo chake. Anasema kuna watu wanaongea maneno mengi sana kutokana na bata analolila. Jibu lao alilowapatia ni moja tu, kwamba ni kifo. Wasubiri afe, hawatomsema. Na anasema anakula bata kwa sababu anajua muda na wasaa wowote ataondoka duniani. Hii kauli ndio imeleta maswali mengi sana kwamba ni kwa nini anajua muda wowote anaondoka duniani? Ni kwa nini anasema muda wowote atakufa ama atafariki? Ni jambo ambalo limezua mtafaruku mkubwa sana, lakini hakuna namna, ndio uhalisia wenyewe. Amesema watu wengi wamekuwa wakimsema pindi anapoonekana anasafiri, akila, na aliweka kama ulivyomsikia hapo mwanzoni kwenye video fupi niliyokuwekea. Aliweka video hiyo katika mtandao wake wa Instagram na kusema, wengine tunaamka kama hivi, napata chai yangu kidogo, lakini kuna watu mioyo inawauma huko. Watu wanasema oh, nakula sana bata, mara oh, anakula bata hajajenga. Jamani, nitakufa. Watu wanasema oh, mbona anakula sana bata, ila kazitoa wapi? Jamani, niachieni maisha yangu. Binadamu anafanya kitu chochote kile ambacho yeye anahisi ni sahihi kwake. Hivyo akatoa ushauri kwamba kama una viela vyako vidogo, jiachie kula bata, kwa sababu binadamu hutomfurahisha hata utende jema, bado atatafuta baya la kukusema. Yeye anasema hajali wanaoyasema binadamu, anachojali ni furaha ya moyo wake, kwa sababu kuna siku atakufa. Lakini kwa namna moja ama nyingine yuko sahihi sana, kwa sababu hatuna uhuru wa kumsema mtu awaye yoyote endapo hajavunja sheria za nchi. Yeye anakula bata kwa pesa yake, anagawa hela kwa watu ambazo ni za kwake. Hakuna sababu ya sisi kuzungumzia juu ya maisha yake. Wale wote wanaomsema vibaya, wanaomzungumzia vibaya kwa namna moja ama nyingine, ana haki ya kuwalaumu kwa sababu hakuna anayemsaidia katika ulimwengu huo. Lakini je, unahisi na yeye yuko sahihi kufuja mali kwa sababu anajua siku yoyote atakufa? Unadhani yuko sahihi kutumia ovyo kile anachokipata kwa sababu anajua muda na wasaa wowote ataondoka duniani? Maoni yako ni muhimu sana, lakini jambo pia la kujiuliza ni kwamba wewe katika maisha yako unaishi kwa namna gani? Unadhani kumsema mtu ama kuzungumzia maisha anayoyaishi mtu inaweza ikakufanya wewe uonekane mwema zaidi? Kwa wale ambao hawajamfahamu Irene Uwoya, ni mwanadada ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana katika movie mbalimbali ama filamu enzi za uhai wa marehemu Steven Kanumba. Ni watu ambao walifanya nao kazi kwa ukaribu sana, maisha akaendelea, lakini pia ni mke aliyefiwa na mume, mchezaji wa zamani wa Simba, mchezaji wa zamani wa TP Mazembe Ndikumana, ambaye ndiye alikuwa mume wake, alizaa naye mtoto mmoja Krish. Lakini huyu pia ni mke ambaye aliolewa na msanii Dogo Janja Janjaro mwenyewe. Na sasa taarifa tulizonazo ni kwamba kuna mtu chini ya pazia anajipeneza kumuoa Irene Uwoya. Ni nani huyo? Tunakuletea hivi karibuni tukamilishe taarifa zetu za habari. Kuna chanzo ambacho kiko jirani na Uwoya kimetuambia yupo katika maandalizi ya ndoa na hana mpango wa kumshirikisha mtu yeyote kwa sababu anajitosheleza na atafanya kimya kimya. Anasema wabongo huwa tunaongea sana, hivyo ukitoa taarifa mapema mtu anaweza kaluini siku yako hata kabla haijafika. Hivyo amesema atafanya kimya kimya kwanza, then ataruhusu watu kumpongeza baada ya kuona tukio. Anasema wasije wakamharibia. Lakini jambo kubwa ambalo leo tulikuandalia ni juu ya Irene Uwoya kuzungumzia kifo chake, kutabiri kifo chake. Je, unahisi ni sahihi mtu kutabiri kifo chake? Acha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Lakini kwa urahisi zaidi nimekuwekea alama ya Hatua TV pembeni mwa screen yako hapo kulia. Utaigusa, itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe, then utasubscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia hapo utakometisha kinoma noma. Nikukumbushe tu kwamba Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.